Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu hajakomea tu kuposti picha, amekuja hapa na kuongeza hii ni video by the way ambayo inamuonesha katika ule muonekano ambao anaita ni spider look, muonekano wa kispider. Sasa hapa ameposti picha lakini pia ameongezea na video katika muonekano fulani hivi mzuri. Watu wanasema mara Freemason, wengine wachawi, mara mwingine sijui nini, mara mwingine unaabudu vitu visivyofaa na vitu kama hivyo, lakini ndo usanii, unajua tena. Sasa hapa baada ya kuwa ameposti video, comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema utakuja kuwa kachawi wewe, kwa sababu kwamba mpaka zinatisha hizi picha, kwa sababu kwamba watasema unamfuata Diamond kwenye Freemason, kumbe mtu ni ubunifu wako tu, kwa sababu kwamba lengo lako tuote ndoto mbaya. Sawa bwana. Akasema kwamba wewe ni mzuri hata uvae magunia, kwa sababu kwamba watu sio wajinga jamani, kwa sababu kwamba hili dada limeshakuwa lichawi hili. Au akaja akasema kwamba don't miss the Godson party. By the way, the Godson inatoka ni leo by the way, tarehe 28 Novemba. So nadhani usiku siku hivi mambo yatakuwa tayari. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona unatutisha sana, kwa sababu kwamba dogo umeshakuwa Freemason wewe. Yakasema kwamba tumkumbuke na Mungu pia, kwa sababu kwamba you are making me to scare you, to scare on you. Huyu akaja akasema pia kwamba nani alionesha Zuchu Illuminati guys, kwa sababu kwamba mbona Mbosso akisema sukununi ndo hili sasa, anasema michoro kwamba ile michoro ya Zuhura. Yakaja pia kwamba je, umefanya sex isiyo salama? Okay, tangazo haya. Kwa sababu kwamba Freemason na Illuminati kaingia rasmi. Kama hamuamini, mbona wimbo na video ni vitu vile tofauti? Kumbuka kila msanii wa WCB amewahi toa video au kwamba amewahi kutoa video ya hivi, amebakia Divoice tu. Haya bwana, kwa sababu kwamba to be honest, maudhui ya wimbo na video haviendani kabisa. Unatupa mixed feelings. Mawazo yangu tu hayo. Yakasa kwamba unawazo uchawi tu Zuchu. Yakasa pia kwamba unaweza jikuta umemwabudu shetani kwa dakika 5 bila kujua. Yakaja akasema pia kwamba du, kusema kumekucha. Huyu akaja akasema kwamba mnaacha kumtukuza Mwenyezi Mungu anayewapa pumzi na uzima na afya njema, mnaendekeza ushetani tu. Kwa sababu kwamba pitia kwenye akaunti yangu ya Insta mara moja please. Huyu akasema kwamba lazima tu watasema ni devil worshiper, hawaachi. Kwa sababu kwamba du, sasa Zuhura tumefikia huku kweli. Anyway, pambana baby girl. Yakasema pia kwamba na wewe ni pepo bwana. Zuchu ngoja wakutokee wale wa ukweli. Wewe naona unaigiza kimashauzi tu. Kwa sababu kwamba Zuchu umeingia kwa hiyo kwenye hiyo world nyingine. Kwa sababu kwamba pitia kwenye akaunti yangu, okay. Kwa sababu kwamba mimi kwa kuwa nina jini mahaba, naomba kwamba nakuona wewe ni mtamu sana hata ukiwa huko huko na kulaga kwa mtazamo. Yakasema kwamba mara kumi hata muziki kuliko video. Yakaja akasema hiyo ni ibada kabisa. Yakasema pia kwamba ni kweli kabisa, hapo wanamsujudia shetani sasa hivi, kwamba hapo wanamsujudia shetani sasa hivi, alafu anasema hadharani kabisa kuwa anapenda muonekano huo. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba ni waumini wa Mwamposa kwamba ila waumini wa Mwamposa mnakuaga na vihelehele na wengi wenu ni wa mikoani. Huyu akaja akasema kwamba huo ndo ushetani huo. Sasa kwamba hilo ukiwa msanii bwana, hata uroge hadharani wanajua ni fashion tu. Sema sasa nini hiki jamani? Huyu akaja akasema Bongo Movie mnashindwa hata kutuwekea jini kama Zuchu jamani kwenye movie zenu. Kwa sababu kwamba Zuchu mbinguni utapasikia tu, akaweka emoji za kulia. So huyu hapa anasema Zuchu kwa hicho ambacho anakifanya mbinguni atapasikia tu. Huyu akaja akasema kwamba vyenye wewe utapasikia, si ndio? Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ndo mtoa hukumu?
Kwa sababu kwamba wewe ndo uko na register ya mwenye kuingia mbinguni ama? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani mbinguni ni kwenu mpaka Zuchu asiingie? Huyu akaja akasema king'ang'a kwenye 1 na 2, kaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba amemng'ang'ania baba yako au? Kwa sababu kwamba una akili wewe, hebu lione kwanza. Kwa sababu kwamba lia sasa. Kwa sababu kwamba alo design hiyo nguo muongeze $100. Huyu akaja akasema kwamba bado kidogo tuwe mchawi Zuhura. Kwa sababu kwamba mimi Zuhura nampenda jamani, na nimeshindwa kujizuia. Kwa sababu kwamba wacha umalaya mbwa wewe, na demu wako Jamila unamwachia nani? Huyu akaja akasema the queen of bongo. Huyu akaja akasema kabisa. Kwa sababu kwamba my favorite look too. Huyu akaja akasema kwamba great job. Huyu akasema pia kwamba kumbe haya mambo yanawezekana. Hongera sana msanii wetu pendwa, naipa asilimia zote. Akasema kwamba Spider Lady. Kwa sababu kwamba kwa kweli sitaki kuwa muongo, katika video umefanya maajabu ni hii. Na unajua kuigiza wewe dada. Anasema kwamba ukibenjua hako ka mdomo basi wewe si kwamba basi wewe si wenzio huku hoi. Anasema kwamba maua yako my dearest Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hujui tu how many percentage I appreciate on everything you are doing. Kwa hiyo emoji za moto. Kwa sababu kwamba this girl is extraordinarily so creative. Huyu akaja akasema kwamba you nailed it. Anasema kwamba waiting for the album. Kwa sababu kwamba sijawahi kuwa shabiki yako lakini sister umeua sana hii movie. Kwa sababu kwamba Zuchu umetisha sana. Kwa sababu kwamba Dazu. Kwa sababu kwamba Zuchu fire, my favorite artist with a big talent. Anasema I love you so much sister Zuchu, please. Anasema just answer my comment at least mara moja, queen of Bongo Flava.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.